Unajuanga ule mtu alikuwa anaitwanga Francis Onyiso?
Hapana.
Sasa huyo Francis Onyiso alikuwa mtu maarufu sana. Na alikuwa anashinga katu maembe manyani juu ya mti.
Mm.
Hey! Lakini unakuja unapata Francis Onyiso, huyo Francis Onyiso huyo alitambaa kote kwa media. Mimi nakwambia ukweli. Vichi Ni mtu alikuwa anajifanyanga ni mtu wenye sio alikuwa anacheza athletic.
Alikuwa anafanya nini?
Hapana, si athletic.
Ni athletic kama ni athletic.
Ah ah, ni athletic. Ah ah, alikuwa anacheza football.
Oh.
Eh, football. Kwa Kijaluo tunaita wapita jwala.
Pita jwala.
Apita jwala.
Apita jwala.
Eh, kwa Kikwetu tunasema hivyo. Apita jwala.
Eh.
Eh. Sasa huyu mtu alikuwa ametambaa sana tena sana tena sana.
Eh. Ah.
Alikuwa mtu ametambia Radio Citizen na Radio Namlolwe, ukaenda hivi oh, NTV, hao watu walikuwa wanamtambua.
Na sasa yuko.
Ah, dunia alimezwa ni kama alimezwa na dunia.
Nini nameza watu?
Eh.
Aje.
Eh.
Aje.
Ukileta upweke nayo.
Mm.
Eh, ukileta upweke dunia inakumeza. Sasa mimi nashuku nashuku sana kama alimezwa.
Ah.
Na
Ah.
unaonaje mandhari kama haya?
Iko poa aje?
Hii mandhari.
Mm.
Sasa wacha nikuibie siri.
Mm.
Inataka nanga inaona watu kama Pastor Mwiru. Watu wale mapasta wakina Kanyara. Unaona watu ama pasta inafanga walete watu kama haya hapa.
Mm.
Hapa.
Wafanye nini?
Sasa hapa unakuja unasema kuna kitu kwa Kijaluo nasema tweyo.
Kwe.
Tweyo.
Hiyo ni kumaanisha nini?
Ah, pole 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 pole. Tweyo.
Eh.
Tweyo wale watu kufunga.
Funga nini?
Kufunga.
Oh.
Jisa kama sasa jisa kama siso ile yani unafunga njaa for 40 years.
Ah.
Mwenyewe Yesu alijitolea.
Ah.
Sasa inatangananga wanaleta watu kama hapa kwa hii mandhari ya maji kama haya kwa sababu mae tunatunga mae. Mjua mimi nilisoma sana. Kwa Kikuyu tunaita mae. Mae inamaanisha water. Another form inasema kama mayai. Hapana cheka.
Eh.
Hapana cheka.
Eh.
Mae in form in short form tunasema mayai. Mayai.
Eh.
Eh. Sasa hapa ninafaa kuna hao mapasta wanaoleta watu kuombea hapa. Hapa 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 hapa.
Na wakiombea hapa mapepo zitaenda.
Sasa ndio unapata maji imebeba mambo mengi.
Mm.
Hey, yo, Tron.
Eti nimemlambisha ananambia.
Ama kweli nikuulize, hii mandhari wewe unaonaje hii mandhari unaonaje hii mandhari?
Iko poa.
Kwa poa. Sasa hii mandhari hii, mjua mwanzilishi hao mandhari hawa, mandhari haya. Ilikuwa wale watu walikuwa nasikianga walikuwa Adam na Hawa.
Adamu na Hawa walikuwa
Adam na Hawa. Na hiyo ni mjane na kuibia, hiyo ni secret kwa Adam na Hawa. Ikaenda, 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 ikaenda. Tukawa tena na watu wengine new generation ambao ni Tom na Mary.
Tom na Mary.
Tom na Mary. Uliwasikia?
Ah, sijaisikia.
Tom na Mary walikuwa katika vipungufu vingine vya history ambaye Maria Mtakatifu binti ya Joseph Maka Nyasaye, zote watakatifu wale walikuwa naishi katika madhara kama haya.
Umenipea story, sijaisikia.
Sasa nimekusimulia tu
Mm.
ujue hii mandhari inamaanisha nini.
Mm.
Hey! Hey!
Umenijulisha mengi.
Wasikiaje?
Napenda kucheza sana.
Wasikiaje?
Ndio maji iko poa.
Hiyo baridi nasikiaje baridi ya hiyo maji? Sasa kuna Tom na Mary tulikuwa nao hapa hivi kama 2022 ile article yetu ya katiba. Article 0027, article 5. Inasema Tom na Mary walikuwa wanaletanga maji kutoka hapa.
Kutoka hapa.
Hey! Haya, mimi nakusimulia tu story tu.
Mm.
Eh,
Umemaliza.
wenzetu sisi.
Sawa.
Sasa angalia tu.